Kama nini? Kama pesa. Muda ni pesa. Halo? Muda ni nini? Muda ni pesa. Ila sasa imefika kipindi tumezoea, tunachukulia kitu cha kawaida. Unafanya kazi muda kidogo unataka kupumzika. Ukitembea tu kidogo umechoka, unataka taksi. Ukifanya hivi na hivi, matumizi yamekuwa ni mengi kuliko jinsi tunavyoingiza pesa. Tunakwenda mbele, tunarudi nyuma kwa huo mfumo. Tunarudi nyuma. Lakini malengo yetu ni kwenda wapi? Sasa tufanye nini? Kwa cha kwanza, ukiwa una malengo yako, punguza matumizi ya ovyo ovyo. Jitoe hapa, acha ubisho. Unajua ubisho nini? Madada siku hizi hawataki kuajiriwa. Ukimwambia kwamba bwana nataka nikupe kazi ya kutembeza hizi CD. CD moja utapata faida ya shilingi 1000 au shilingi 500 faida. Akatembeza CD 100 kwa siku akauza, ni shilingi ngapi? Kama shilingi 100,000, si ndio? Ni 100,000 eh? Kama 100,000 kwa siku. Yuko huru aende kwenye benki fulani aajiriwe, aanze kulipwa 200,000 kwa mwezi mzima, ili mradi aonekane yuko wapi? Tuko benki. Kushika tu pesa za watu, kukazana kutembea hata kuhesabu pesa za watu, mwisho wa siku hazimfanyii kazi. Halo, kwa watu wameacha vipaji vyao vinakufa, vinaangamia. Matokeo yake watoto wetu wameanza kuiba huko. Kuna wengine tuna watoto sasa hivi majina yameshabadilika. Ukikuta ukitaka ubadilishe jina kuanzia leo na miaka mingine mitatu mitano inayokuja, jini kwamba uitweje kwenye jamii unamoishi. Fanya kazi kwa bidii leo, kuwa na malengo leo, kuwa na madhumuni, kuwa na sababu leo, na upige kazi kwa muda wa miaka 5 serious. Unaelewana? Kwa kujituma bila kuangalia, badilisha kabisa. Kuna muda wa kuja kulembua, kupoteza muda ni baadaye, sio sasa hivi. Kuna watu wengine nilikuwa nazungumza nao juzi, wakawa wanasema, je, sisi wazee sasa itakuwaje? Ambia wazee, wangapi ni wazee hapa? Naomba niite mtu mmoja. Ustaz, huu unasoma vitabu vya dini Qur'an. Hebu nitajie mstari wangapi wametambuliwa wazee, kwamba wazee wa Mungu watafanyiwa hiki na hiki. Mimi sehemu zote nilizosoma hadithi, Qur'ani, Bible, sijawahi kuona sehemu imeandikwa wazee wa nani? Wazee mmetoka wapi? Sio kweli, wazee hawako kwa Mungu, wote ni watoto wa nani? Kwisha habari, kwa sababu unapoanza kumuita mtu mzee ni sawa na kuanza kumuita mtu kwamba wewe ni mvivu. Unapoanza kumuita mvivu, unaanza kumharibia jitihada zake, unamuondolea jitihada, unampunguzia nguvu ya kufanya kazi, unampunguzia majukumu wakati bado anahitaji afanye kazi kwa bidii, na mwisho wa siku unaanza kumtengeneza awe mtegemezi. Bado tunawahitaji. Sasa mshaanza kujiita wazee, maana yake mmeanza kujitoa kwenye kutusaidia sisi vijana, wakati vitabu vya dini haviwatambui kama wazee. Kwa bado Mungu anatambua uwepo wenu, na unapoanza kujiita mzee, maana yake umeanza kuvutia mazingira ya kupigiwa simu ya kwenda wapi? Sasa wangapi wanataka waende sasa? Hapo hatupo tena, si ndio? Wanaotaka kufa. Nini umeshafanya duniani ambacho cha kusema kwamba nikifa leo wanangu wataishi maisha mazuri? Kama nini? Sijawahi kuona hata kwenye TV. Kuna watu ambao hata leo akifa taifa linasikitika, si ndio? Kwa sababu kuna kitu kipya alikileta hapa duniani. Huyu bwana aliyeanzisha simu leo akifa lazima atatangaza TV zote, si ndio? Kwa sababu kila kona tunatumia nini? Simu. Yule akifa ni haki, kwa sababu tayari wazo lake linafanya kazi na limeshatunufaisha wengi, ikiwemo na mimi na wewe. Huyu bwana aliyeanzisha ujenzi wa magorofa leo akifa lazima dunia itafanya nini? Huyu bwana aliyeanzisha mambo ya redio leo akifa dunia itamtambua. Wewe unataka kufa kesho, umeshafanya nini?
Unakwenda motoni, maana kuna vitu umeletwa hapa duniani kwa sababu maalum. Kuna vitu unatakiwa uvifanye. Kuna watu lazima wewe uwasaidie. Kuna watu wanahangaika huko wanaombaomba, wewe ndio unatakiwa utoe misaada, matokeo yake wewe ndio umeshakata tamaa, unataka kufa kesho. Hivi unaona picha gani kwenda mbele? Nini tunaona kule mbele? Kama mtu wa miaka 70, miaka 60 anataka kufa kesho, miaka 30 anatamani kufa. Ni kwa sababu ya kutoyaheshimu malengo yetu, ni kwa sababu ya kutoziheshimu ndoto zetu. Ndoto yako ni ya kwako, lakini ni kwa manufaa ya kizazi kijacho. Usipoifanyia kazi ndoto yako leo ni dhambi na unakwenda motoni, kwa sababu hiyo ndoto yako ukiitimiza, wajukuu wako na watoto wako watakuja kufurahia kwamba hii ndoto ilikuwa ya baba. Halo? Kitu kingine lazima tuwe wabunifu. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa unafanya biashara yako ikagoma kabisa kwenda, unaendesha mradi wako ukagoma kabisa kwenda, lakini ufanye nini? Uache kuendesha? Lazima uwe mbunifu. Mimi siwezi kusahau, kijana mmoja alikuwa anatembea siku moja huko ziwani, huko Mwambao, pembeni pembeni ya ziwa, akaona kachupa kazuri. Halo? Alipoona ile chupa nzuri akaiokota, akaiangalia, hii chupa nzuri kweli. Baadaye akaiangalia, akaiona inapendeza vizuri, akaifunua. Alipoifunua likatoka jini kubwa kweli, le kweli. Lile jini linataka kummeza. Nikamwambia nakumeza hapa hapa. Yule kijana akacheka akasema, yaani wala vile umenishangaza sana. Wewe ni mtu wote ile ulikuwa kwenye akachukua ulikuwa umeingiaje? Yule kijana wataka kujua Mungu bwana nilikuwepo. Hebu jaribu kuingia tuone bwana wewe. Ni mtu wote ilikuwa kwenye akachukua. Hebu jaribu kuingia tuone. Akasema ngoja nikuonyeshe. Yaani mimi nilikuwa niko humu ndani. Nikaingia mle ndani. Hiyo pia kule mwishoni kijana akafunika akakaza kabisa ile nani. Halo? Akafunika akakaza ile nini? Akalitupa huko akaendelea na mambo yake. Kuna wakati mwingine lazima uwe mbunifu. Usipokuwa mbunifu huwezi kutoka, kwa sababu kama unafanya kazi, unafanya biashara, una mradi na ufanye kila siku mradi wako, lazima utengeneze mazingira ya kwamba unaingiza kitu kipya pale. Na kuna viongozi, hebu viongozi msimame, mnyoshe mikono, viongozi wa vikundi. Nyosha mikono, vikundi mbalimbali. Asante sana. Jipigie makofi. Sio ya bure bure, ni kwangu. Naomba muelewe onyo. Kama wewe ni kiongozi wa kikundi fulani na hauleti habari zozote mpya kwenye kikundi, haufai. Kama mnanichukia mnichukie kwamba Paul Magola aliongea hivi. Halo? Haufai kwa sababu maendeleo yanaletwa na vitu vipya vya kila siku. Kuna sehemu moja nilienda kuzungumza kwenye kikundi nikakuta kuna tabia za hivi. Watu wamekuja wakanipa pale wakaniomba, kama tulikuwa tunaomba uje uzungumze na kikundi chetu chote kizima. Nikamwambia basi nitawachaji kidogo pesa fulani kadogo kwa kuchangia kwa ajili ya usafiri na vitu kama hivyo. Akasema sawa. Nimekwenda kuzungumza pale nikauliza nani mwenyekiti? Hayupo. Nani katibu? Hakuna. Mhasibu? Hakuna. Wewe mimi mjumbe, wewe mimi mjumbe, wewe mimi mjumbe. Akasema hiki kikundi kinakwenda mbele kinarudi nyuma. Kwa sababu kikundi hili kiende mbele kinahitaji watu wabunifu. Kinahitaji watu wenye upembuzi, unajua upembuzi yakinifu. Kwamba kuna tatizo limejitokeza kwenye kikundi, unalisolve vipi? Unapotakiwa kulisolve, lazima uangalie kwamba je, huyu na huyu wametofautiana. Usimsikilize mtu mmoja, lazima watu wakutanishe wote wasikilize na usibezi. Sababu unaweza kukuta kwenye kikundi kuna wengine wana pesa, mwingine hana nini. Pengine mwingine labda ndio umepanga nyumbani kwake pale. Ndio shida inaanzia hapo. Na wewe ndio mwenyekiti kwenye kile kikundi. Uko naye kikundi kimoja lakini ndio tajiri yako wa nyumba. Sasa na wewe hujalipia umeme sasa. Halo?
Yule kijana mwingine mpumbavu sana. Ameniambia hivi na hivi na hivi. Sasa na wewe kweli yule ni mpumbavu bwana. No. Tengeneza mazingira, unajua kweli kuna sehemu yawezekana amesahau, lakini nataka niwaite wote tuzungumze. Ukiona uwezo kusolve tatizo, ita mtu wa kikundi kingine. Nimewambia hapa kabla bado hujatoka hapa, toka na majina mengine matatu ya watu wapya ambao hujawahi kuona nao kabisa, ambao hujawahi kufanya nao kazi. Anza na jina langu basi. Anza na Paul Magola, ifuate na Joyce, ifuate na fulani, ifuate na fulani, kwa sababu mimi pia nimefurahi sana kuwa na wewe hapa. Paul Magola. Paul Magola, Paulo Magola. Ukitoa O ukaandika Paul Magola, ukienda YouTube utalikuta. Ukienda Facebook utalikuta. Kuna sehemu watu wanaofahamu Kiingereza huwa wanafundisha worldwide. Inaitwa The Power to Master Your Dream. Jinsi ya kuimaster ndoto yako. Huwa nafundisha hivyo vitu kwenye YouTube, kwenye Facebook. Ukiingia kama unafahamu Kiingereza, kule sasa ni Kiingereza, Kiswahili hakipo. Wala hamna Kisukuma kule. Hello? Kwa kule nako ukipita kama kiongozi unafahamu Kiingereza, pita kule mara kwa mara, jaribu kuangalia mara kwa mara, soma vitu, utapata vitu vya kwenda kuzungumza kwa watu wako kila siku. Kwa wale ambao hatuna nani, huwa kuna CD nzuri, unakaa unasikiliza, unasikiliza na notes na notebook. Unaelewana? Ukiwa unasikiliza CD, DVD ya mafundisho kama haya, unasikiliza una notebook, unakuwa unachambua. Hayawezi kuwa mazuri yote. Sawa? Kwa hiyo unachambua, usifike na wewe ukayabeba kama nilivyoyaongea mimi hapa na wewe ukayapeleka huku. Utakuwa wa mwisho. Halo? Kwa lazima tuwe wabunifu. Kama ni kiongozi, kama ni mjumbe, lazima ulete. Tunapoenda kukaa kikundi, tunaenda kukaa kwamba leo tumekaa hivi, lazima uje na kitu kipya. Kwamba maana aisee, mimi nimepata experience ya kitu fulani kinafanyika hivi. Mwenyekiti, sikiliza, tukifanya hiki kitu ndani ya kikundi chetu tutaendelea kwenda wapi? Mbele. Ndio tunataka wanavikundi wa hivyo, wanaokuja na information mpya, wanaokuja na habari mpya kila tunapokaa. Halo? Na sio wanaokuja tu kwamba kwanza nimeshachelewa. Kwa sababu kosa la kwanza la maendeleo ni kuchelewa, kutouheshimu muda. Hilo ni kosa namba moja. Ukiheshimu muda, unajua kwamba leo naenda kwenye mafundisho hii, haya mafundisho ya leo tunaita ni brain counseling. Lengo na madhumuni ni kufuta kabisa akili yako ilivyokuwa mwanzo, ikae upya, ianze kuingiza vitu vya maana. Kwa sababu tunajua kuna wanasiasa huko, kuna watu tunawachukia sana kama wanasiasa, kuna upande mwingine na wafurahia. Na napowachukia ni kwamba wamewajengea watu mazingira ya kwamba ninapokuita hapa nakuja kukwambia unichague, na sio tu kwamba kukwambia unichague, natoa hongo, nakupa rushwa. Matokeo yake ukiitwa kwenye semina ukaambiwa labda kiingilio ni 5,000, unaanza kuogopa badala ya kuuliza kwamba kitafundishwa nini. Umeelewana? Badala ya kuuliza shilingi ngapi, anza na kuuliza kwamba kitakachofundishwa pale ni nini. Kwa sababu lengo tunataka kwamba mtu ajengwe kuanzia sasa hivi na kuendelea na miaka na miaka na miaka mingine, ajengwe yeye, ndio yeye aweze kutafuta pesa yeye, sio na kutengenezea umaskini wa kwamba kila siku njoo unisikilize, unichague, ili mwisho wa siku uanze kusubiri nitatoa shilingi ngapi. Anakupa pesa. Haya, jana walitupa pesa labda ya rushwa kiasi fulani, si ndio? Ili tuwachague. Leo wako wapi? Na bahati mbaya zaidi ndio maana katika kipindi hata kama ni viongozi, nachagua viongozi wabovu, si wamekuja na pesa. Mimi nimekupa milioni 100 kwenye kikundi chenu, milioni 100. Kwa nini msinichague? Msiponichagua nikigundua kwamba hamkunichagua, nikibahatika nikashinda, kikundi cha kwanza kukiharibu ni cha nani? Hello? Hey, by the way, hawa viongozi ni watu wa kawaida, si ndio? Wana chuki pia na wao. Hawafurahii kutoa pesa hivyo ovyo ovyo. Lakini endapo kama tungekuwa tuko willing, tukawa na mioyo ya kujitoa, kutoa pesa, kutoa muda wetu kwenda kujifunza mara kwa mara. Sababu hata chuo, hata kwenye mashule wanajifunza mara kwa mara. Wangapi walikuwa hapa last time awamu ya tarehe 9?
Wangapi wako tarehe 9? Ni hawa. Wengine wote ni wapya, si ndio? Unajisikiaje ya tarehe 9 na ya leo? Nani ameshawahi kuhudhuria mikutano yangu zaidi ya mitano? Kumbe kuna watu kweli ni wafuatiliaji. Kwa maana hiyo, ukuaji wa akili ya mwanadamu inahitaji kuongezwa vitu kila siku. Ndio akili ya mwanadamu ilivyo. Tumeelewana? Haiko hivyo kwa sababu akili ya mwanadamu iko kama kompyuta. Kompyuta huwa inaingiwa virus, virusi. Hivyo virusi kama ni kompyuta inatakiwa ifanyiwe window, inatolewa ile window, inawekwa window nyingine mpya. Na akili ya mwanadamu iko hivyo. Leo hapa tunajifunza vitu vizuri sana. Utakaposhuka hapo chini kuna watu wataanza kuambia nani alikuwa anaongea Paul Magola hapa. Yule kwanza umri wenyewe bado mdogo. Kwanza hajawa tajiri. Kwani yule tajiri sana na magari mangapi mjini? Anamiliki milioni ngapi kwenye akaunti? Haijalishi. Angalia kwenye upande wa positive kwamba je, alichokizungumza pale kimenijenga au kimenibomoa? Nilikwenda Burundi last time na rafiki yangu. Nilirekodi jingo hapa Gold Crest, nikatuma kwa Paul Magola will be here speaking with entrepreneurs and business owners na vitu kama hivyo. Tukarekodi ile jingo ikaanza kuchezwa kwenye ma TV. Bahati mbaya sijui wale watu waliambiwa na nani. Tumechukua ndege hapa tukaenda Dar es Salaam. Kutoka Dar es Salaam tunaenda Bujumbura. Watu walikuwa pale airport wako ni watu wengi. Watu wameambiwa gharama ya kuingia ni chache. Kuna watu wana njaa ya kutaka kufanikiwa. Watu wana njaa ya kujua kwamba je, umeandaa kitu gani cha kuja kuwaeleza? Kinawajenga au kinawabomoa? Kitawasaidia? Unaelewana? Halo? Kwa lazima tupende kujifunza. Kuna msemo fulani wa Kisukuma unasema, nimeshausahau, elimu haina mwisho. Kwa Kiswahili ni nini? Wanangweta jirani. Nasikia sijui kwa makabila mengine wanaongeaje. Kwa hiyo sisi tumekuwa tunasikia hilo neno kwamba elimu haina nini?